Imani katika yeye anayeweza kukuponya na mauti. Imani katika yeye anayeweza kuyabariki maisha yako. Imani katika yeye anayeweza kukulinda mbali na mkono wa adui. Imani kwake yeye anayeweza akakuponya magonjwa yako, yule ambaye anaweza akabariki maisha yako, yule ambaye anaijua kesho yako na anaweza kukufanya uifikie hatima njema, kesho njema ya baraka, ukiweka imani yako kwake. Na badala ya kuwa ni mtu ambaye unaiangalia sana mambo yako, ukamwangalia yeye kwa imani na kwa uwezo ambao umekirimiwa wakati huu, ukafanya yale ambayo anataka uyafanye. Kuna mambo huwa yanatokea na hujui yametokea lini. Kuna na moja alienda kwenye kazi ya kanisa, alikuwa hajisikii vizuri, lakini akajitia nguvu katika Bwana, akainuka ili aende kuifanya ile kazi. Alipoanza tu kufanya kazi, Bwana, nguvu za Mungu zilimshukia, alipona akawa vizuri, akaendelea kufanya kazi. Alafu mwishoni anashangaa, nimepona saa ngapi? Ni kwa sababu aliheshimu kazi ya Mungu, hakuangalia hali yake, lakini yeye maadamu alipata msukumo kwamba kuna jambo la kufanya la Mungu, alipoingia kulifanya kwa uaminifu, Bwana akamtokea. Hata Zekaria, lile neno la kupata mtoto uzeeni alilipata akiwa hekaluni. Pamoja na kwamba yeye na mke wake walikuwa wanaendelea kuzeeka, ni watu wazima, hawajajaliwa watoto, hakuacha kumtumikia Mungu kwa sababu hawana watoto, kubaki tu kulalamika na kunung'unika. Hapana, aliendelea kumtumikia Bwana. Ninakutia moyo, changamoto ulizo nazo, mtumikie Bwana, jidhabihu kwake, jitoe kikamilifu. Bwana wakati jira yake atakutokea kwa msaada wake, maana yeye hayuko mbali, msaada wake uko jirani. Unapofika wakati wake aliokusudia mwenyewe, anafanya namna anaweza akamzuia, maana yeye anaweza yote, yeye anajua yote, yeye ya upendo, yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambaye anajishughulisha sana kwa mambo yako. Ndio maana Mtume Petro akasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu, kwa mambo yetu. Nimetumwa nikutie moyo, nimetumwa nikutie moyo unayepita kwenye changamoto za kiafya, nimetumwa nikutie moyo unayepita kwenye changamoto za ndoa, nimetumwa nikutie moyo unayepita kwenye changamoto za kifedha, nimetumwa nikutie moyo unayepitia changamoto kazini kwako, kwenye biashara yako, ya kwamba yuko Bwana anayejali, yupo Mungu ambaye anakupenda sana, ya kwamba yupo Mungu anayejishughulisha sana na mambo yako, ila tu jitoe kwake, jitoe kwake, jidhabihu kwake.
Yote namtolea Yesu, na mpa moyo wote. Nitampenda, nitampenda siku zote na mwandama kila yeyote, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu Bwana, yote kwa Yesu Bwana, yote kwako Ee Mwokozi, natoa sasa.
Nisikilize sasa, tamka neno mbele za Bwana la kujitoa kwake, na mimi nakuombea na kukutamkia baraka, baraka za rohoni na za mwilini.
Bwana, asante kwa ajili ya watoto wako wazuri hawa unaowapenda. Asante Bwana kwa sababu ulimtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu. Asante kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi ni wazima. Kwa kupigwa kwake sisi ni wazima. Sisi tumepona, uponyaji wa rohoni na uponyaji wa mwilini. Neema ya Bwana ya uponyaji iwe juu yako sasa. Pokea uponyaji wa afya yako. Pokea uponyaji wa afya yako wewe ambaye una changamoto ya kiafya. Na Bwana sasa akutendee kwa kadiri ya uhitaji wako katika lolote ambalo unamhitaji Bwana. Amini sasa. Amini sasa. Ninaona nguvu ya ajabu inaachiliwa kwa ajili ya kukutana na shida yako katika jina la Yesu aliye hai. Ninakemea magonjwa toka kwa jina la Yesu. Vifungo vya giza achia kwa jina la Yesu aliye hai. Roho zinazofuatilia kuleta uharibifu katika maisha ya watoto wa Mungu toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uhuru na kufunguliwa, natangaza amani, natangaza furaha, natangaza ustawi, natangaza mafanikio kwa kila aaminiye. Pokea baraka wa Bwana, sema amen. Pokea uponyaji wa Bwana, sema amen. Sema amen. Amani ya Bwana iwe juu yako, sema amen. Furaha ya Bwana iwe juu yako, sema amen. Bwana akutokee katika maeneo yote ya maisha yako, sema amen. Bwana akulinde nyumbani kwako, akulinde kazini kwako, akulinde kwenye biashara yako, akulinde ukiwa masomoni, akutunze, akutendee mema kila mahali, sema amen. Sema amen. Bwana akuinue katika utumishi wako unapojitoa kumtumikia Bwana. Akuinue Bwana, akubariki Bwana, akutendee mema Bwana, akuzidishie karama na vipawa kwa utukufu wake. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe.
Kwako e Mwokozi natoa sasa. Haleluya. Yote kwa Yesu. Alulu. Yote kwa Yesu, yote kwake, yote kwake. E Mwokozi na atoa sasa.
Pigeni Bwana Yesu makofi mengi ya shukurani kwa ajili ya neno hili ambalo tumelipokea mchana wa leo. Kumbuka ya kwamba semina yetu ilianza siku ile ya Jumatano na leo ndio hitimisho.